Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Pastor Jesse Maina kutoka Warriors for Christ International Nyeri, Kenya. Na ningetaka tu kushiriki na wewe neno la Bwana wakati kama huu ambapo watu tumekaa katika manyumba, hatuhudhurii kanisa, hatuhudhurii hata ushirika. Na pengine wakati kama huu ndio shetani naye huchukua nafasi ili kuzima moto wa Mungu ndani yetu. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka nishiriki nawe jinsi ya kupepetea moto wa Mungu ndani ya maisha yetu. Maandiko inasema katika Samueli wa pili mlango wa 21 na mstari ule wa 15 hadi 17 ya kwamba Daudi akainuka na watu wake, kwa sababu Wafilisti walikuwa wameinua vita na walikuwa wanataka kupigana na Waisraeli. Na wakati Daudi walifika pale katika uwanja wa vita, maandiko inasema ya kwamba Daudi akawa anazimia, akawa ana faint, he was losing strength, he was fainting. Lakini maandiko inasema ya kwamba in such a time there was one in the camp of the enemy, in the camp of the Philistines, ambaye anaitwa Ishibenobu, ambaye alikuwa mtu kama jitu, mtu mwenye nguvu, na akainuka ili aweze kuchukua nafasi ile wakati Daudi amezimia, ili akaweze kumgonga, akaweze kumuua. Lakini maandiko inasema ya kwamba akatokea Abishai, naye akaweza kugonga lile jitu na kumwangusha na kumuua. Na wale waliokuwa na Daudi wakamwambia kwamba wewe hatutakuja nawe vitani tena, kwa sababu wewe unawakilisha taa ama mwanga wa Israeli, ili mwanga ama nuru ya Israeli isije ikazimwa. Nataka ujue mpendo ya kwamba wakati kama huu ambapo watu hawashiriki katika kanisa, kama hautaweza kuwa na nafasi ya kupepetea, to fan the fire. The Bible says in the book of Leviticus chapter number 6 and verse number 12, God told the Israelites and especially the high priest that they should not let the fire of the altar to cease, that it was to remain burning, it was to be kindled each and every time. And so mpendwa, nataka ujue ya kwamba wakati kama huu ndio wakati unafaa kupepetea moto wa Roho Mtakatifu, na ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia na atanisaidia tukaweze kupepetea moto katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kupepetea moto wa Roho Mtakatifu katika kuomba. Pray in the Spirit. Usinyamaze hivyo tu, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kufuatilia mambo yote ambayo huwa tunafanya hata tukiwa kanisani. Sio wakati wa kupumzika na kulala, ni wakati wa kupepetea moto, ni wakati wa kumake sure ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kuwaka katika maisha yako. I want to encourage you ya kwamba ijapokuwa pengine mambo yametusonga, mambo hayafanyiki kama vile huwa yalikuwa yanaendelea hapo mbeleni, pengine biashara ni kama zimezimika, mambo ni kama yamesimama, na kwa hivyo unaona kana kwamba hakuna kitu kinaendelea, na unaweza kuwa discouraged, unaweza kuwa unazimia kama Daudi. Nataka ujue wakati kama huu ndio adui naye atainuka ili akaweze kuzima taa yako. Kwa hivyo uwe tayari na uwe makini katika kupepetea moto wako katika Roho Mtakatifu wa Bwana. Si Roho Mtakatifu akatusaidie ili ya kwamba moto wake utaendelea kuwaka, kwa sababu moto ukiwaka shetani hawezi kukaribia. Nataka niombe nawe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtazamaji ya kwamba moto wake, taa yake haitazimwa, hata maadui wakiinuka, hata chochote ambacho kitainuliwa, hatutazimia, hatutakubali kuwa discouraged, lakini tutapata nguvu na tutasonga mbele, na moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu utaendelea kuwaka ndani ya maisha yetu. Ubarikiwe mpendwa, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.